Changamoto kubwa tunayokutana nayo kwenye upimaji, hasa kina mama wanapokuja, unamwambia aje na mwenza wake.
Ndio.
Hapo ndio mbinde inapoanza, kwa sababu kina baba wanakwepa, anatokea mlango huu anaingia mlango huu kwa kisingizio ya kwamba wao wako bize, ni watafutaji.
Ehe. Ndio.
Tunajua ni watafutaji wako bize, lakini sasa hivi tunatoa fursa, yeye apange muda gani ana nafasi ya kuweza kwenda hospitali.
Mm. Ndio.
Wanapewa nafasi na wanapewa kipaumbele. Anapokwenda mtu na mwenza wake, wanapewa kipaumbele wakijua kwamba baba kweli ana majukumu, ni mtafutaji. Kwa hiyo watapewa kipaumbele, watatangulia kupewa huduma ili waweze kuondoka.
Mm.
Lakini pia hiyo ni sehemu ya kuhamasisha wengine waje na wenza wao. Kwa hiyo imefikia hatua kwamba sasa mwanamke anapokutwa mjamzito alafu amekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, pale ambapo tunaanza kufuatilia sasa mnyororo wa familia yake, unamwambia aje na mwenza.
Ndio. Yeah.
Siku ya kwanza mwanaume kasafiri, hudhurio la pili mwanaume sijui kaenda wapi, anaingia huku anatokea huku, akiona anabanwa zaidi sana sana ataenda amchukue mtu wa bodaboda amwambie nakupa hela twende ukadanganye mimi ni mume wako, kwamba aepuke usumbufu wa kusumbuliwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuhitaji hatua hiyo, mtu afikie hatua hiyo.
Mm.
Tunachohitaji ni ukweli na uwazi, kwa sababu tunapopima wenza tunataka kujua kwamba je, mwenza wake ana maambukizi? Kama hana, tuweze kumpa elimu ya kujikinga. Na je, kama ana maambukizi, je, wanafamilia wengine wanaoishi nao? Kwa sababu sasa hivi tunachofanya, kabla ya kumpima mtu anapewa dodoso, anaulizwa maswali, anafuatiliwa yeye na familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo akikutwa mtu ana maambukizi, kama ni wewe umekutwa na maambukizi, tutahitaji kujua mwenza wako, je, ni mzima?
Mm. Ndio.
Tutakapomaliza mwenza wako, tutaangalia watoto na wanafamilia unaoishi nao.
Mm.
Huo ndio mnyororo ambao tunahitaji kufuatilia. Sio ile ambao unapima ovyo ovyo tu.
Okay.
Kuna mtu mwingine anataka tu apime kila mwezi, apime kila mwezi, hata hajaingia mazingira hatarishi. Kwa nini?
Okay.
Anatumalizia vitendanishi vyetu bure. Kwa hiyo tunahitaji kupima kwa target, tuangalie ule mnyororo, wale ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, kwa mfano madada poa, tunawaita makundi maalum.
Mm.
Kuna madada poa wanafanya biashara, tunawapa elimu kwamba watumie kinga kwa sababu ya kazi yao wanayoifanya, lakini wakati mwingine anajikuta amekutana na mteja ambaye ni mkorofi, ameingia kwenye mazingira hatarishi.
Ndio.
Tunawapa elimu kwamba ikitokea umeingia kwenye mazingira hatarishi, kesho yake njoo kituo cha afya au hospitali uweze kupata huduma. Tujue tunamsaidia mapema kwamba ameingia kwenye tabia hatarishi. Ndio maana tunaendelea kutoa pia elimu, mtu anapofanyiwa ukatili, amebakwa au amelawitiwa, aripoti mapema ili aweze kupewa dawa kinga. Kuna dawa kinga ambayo itazuia mtu kupata maambukizi, lakini dawa hiyo inafanya kazi endapo mtu atakuwa amewahi kwenye kituo cha afya au hospitali. Ndio maana tunawasisitiza wanajamii waweze kutoa taarifa, waweze kusaidia watu waliofanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa sababu wakati wa kufanyiwa ukatili wa kijinsia, kama ni ukatili wa kingono, kuna hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mtu akifika kwenye kituo cha afya atapata huduma ili aweze kuzuia asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi kama alikuwa hana. Na akikutwa alikuwa navyo, itakuwa ni wakati mwafaka pia wa kuanzishiwa dawa kabla kinga yake ya mwili haijashuka, kwa sababu sasa hivi hatusubiri mtu kinga ishuke.
Mm. Mm.
Sasa hivi ukikutwa una maambukizi ni hapo hapo unaanzishiwa dawa, ni test and treat, unapimwa na kuanzishwa dawa.
Kwa nini sasa hivi imekuwa tofauti na zamani kwamba mnasubiri kinga ikishuka then ndo mnamwanzishia hiyo dawa, lakini sasa hivi ukipima ukikutwa na maambukizi hapo hapo unapewa dawa?
Asante sana. Wataalamu wamegundua kwamba mtu unaposubiri kinga yake ya mwili ishuke, kuja kuipandisha inachukua gharama, inakuwa ni ngumu sana, haiwi rahisi.
Ndio. Mm.
Yaani mtu ameshapungua, kinga yake ya mwili imepungua, kuja kupandisha tena ipande inachukua muda.
Mhm.
Lakini mtu ukimwanzishia dawa mapema, utakinga kinga yake ya mwili isishuke. Na kinga ya mwili isiposhuka, ndio mtu anakuwa na afya njema, hawezi kupata magonjwa nyemelezi, hawezi kuumwaumwa ovyo. Lakini mtu kinga ya mwili ikishashuka, mwili unashambuliwa na magonjwa, anakuwa kwenye uhatarishi wa kupata magonjwa nyemelezi. Lakini mtu akiwa na kinga nzuri ataishi kwa afya njema, ataweza kufanya kazi kama kawaida. Kama ni mwanamke ataweza kupata mtoto ambaye pia ni mzima, ana maambukizi.
Okay. Kuna uvumi unavuma sana na nishakutana nao pia wakiwa wanauvumisha, kaka, nitakupa nafasi pia kuzungumza kwamba umesema umetufafanulia hapo kwamba sasa hivi mnatoa hizo kinga mapema kwa sababu ili mtu awe na nguvu zaidi, lakini kwamba ikitokea mtu ameanza kinga ameanza kupewa dawa mapema hivyo kama ambavyo mnafanya, hata ikitokea akaja akakutana na mtu ambaye ni mzima, kumpa maambukizi inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari ameshaanza kutumia hizo dawa za kufubaza hayo makali ya virusi. Labda tufafanulie hilo. Ni kweli hiki ambacho kinazungumzwa sana na watu kwamba wanapewa dawa mapema ili kuto kuongeza hiyo kasi ya maambukizi, ama hata akikutana na mtu mwingine, akikutana naye akifanya naye lile tendo ni ngumu kumpa maambukizi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mtu anapotumia dawa za Kufubaza virusi vya ukimwi.
Yes.
Virusi vinakuwa haviishi mwilini, ila ni kama vinakuwa vimelala.
Ndio.
Ushamuona mtu amelala usingizi, unaweza ukapita hata asikuguse, asikusemeshe, wewe ukaendelea na shughuli zako.
Yes. Ndio.
Ndivyo na virusi vinavyokuwa. Mtu akishatumia muda mrefu hizi dawa na afya yake iko vizuri, hana magonjwa yanayomsumbua mara kwa mara, virusi vinakuwa kama vimesinzia. Na ndio maana wakati mwingine watu wamekuwa wakiibuka wakisema mimi nimeombewa siumwi tena, haonyeshi dalili yoyote, anasema mimi siumwi tena, nimepata labda maombi au nimekwenda kwa babu nimepata kikombe. Lakini hatari ya kukatiza dawa, unatengeneza usugu wa dawa. Na ndio maana watu wanaambiwa ukishaanza hizo dawa ni maisha yako yote unatumia. Ukishakatiza, yani ni kama mtu umemchokoza mbwa alikuwa amelala, alafu ukaenda kumpiga mateke, akinyanyuka hiyo hasira anayokuwa nayo anaweza akakurarua. Virusi vitakavyokuwa vimelala alafu vikaachwa, sasa mtu akaacha kutumia dawa, ni kwamba umekwenda kuvichokoza, vinaibuka kwa kasi mpya. Sasa vikiinuka vinamwataki mtu kwa nguvu zaidi. Ndio maana mtu anaambiwa asiache dawa, atumie kila siku ya maisha yake kama alivyopewa maelekezo. Kama anatumiwa kila siku asubuhi, aendelee kutumia kila siku asubuhi. Kama anatumia kila siku usiku, aendelee bila kusahau maisha yake yote.